Imewasilisha bajeti kuu ya mwaka wa fedha 2017/2018 bungeni mjini Dodoma na kusema bajeti hiyo ina lengo la kujenga msingi madhubuti wa uchumi wa viwanda, kupanua fursa za ajira na kuendeleza ustawi wa jamii.
Akiwasilisha bajeti hiyo, waziri wa fedha Mipango Dr. Philip Mpango amesema kwa mwaka wa fedha 2017/2018 serikali itaendelea kusimamia kikamilifu ukusanyaji mapato ya kodi, kudhibiti mfumuko wa bei na kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Taarifa zaidi na Khalid Gangana kutoka Dodoma.
Sera za bajeti kwa mwaka 2017/18. Mheshimiwa Spika,
Uwasilishwaji wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017/2018 bungeni mjini Dodoma.
mwaka 8 ni kujenga uchumi wa viwanda utakaochochea.
Katika bajeti ya mwaka 2017/2018, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali imesamehe baadhi ya kodi za ongezeko la thamani ili kuchochea kasi ya ukuaji wa viwanda na kuimarisha ustawi wa jamii.
Kwa mujibu wa makubaliano ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, dhima ya bajeti ya mwaka 2017/18 ni kujenga uchumi wa viwanda utakaochochea ajira na ustawi endelevu wa jamii. Na hii inaendana kabisa na msisitizo na vipaumbele vya serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kujenga Tanzania ya viwanda.
Kuhusu usimamizi na udhibiti wa mapato, serikali inaonyesha hatua itakazochukua.
Kuwatambua rasmi wafanyabiashara wadogo wadogo wasio rasmi na wanaofanyia biashara katika maeneo yasiyo rasmi, kwa mfano mamalishe, wauzaji wa mitumba wadogo, wauza mazao ya kilimo wadogo kama mboga mboga, ndizi, matunda na kadhalika, kwa kuwapatia vitambulisho maalum vya kazi wanazozifanya ili hatimaye wapatiwe maeneo rasmi ya kufanyia biashara. Kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato kwa kutumia vifaa na mifumo ya kielektroniki ili kuzuia uvujaji wa mapato ya serikali. Mfumo uitwao Government E-Payment Gateway System uko tayari kwa ajili ya matumizi ya wizara, idara na taasisi za serikali.
Pia serikali imeongeza na kupunguza ushuru kwa baadhi ya bidhaa.
Kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha 0% katika huduma zinazotolewa kwenye usafirishaji wa bidhaa na mizigo nje ya nchi, yani ancillary transport services. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama za usafirishaji katika bandari zetu kwa kuifanya Tanzania kuwa njia bora zaidi ya kupitisha bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari ili ada hii ilipwe mara moja tu gari linaposajiliwa na baada ya hapo liendelee kulipiwa kupitia ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya petroli na diesel. Aidha, serikali inatoa msamaha wa kodi, riba na adhabu zinazoambatana na madeni yote, yani tax amnesty. Napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura 290 ili kupunguza ushuru wa mazao produce cess unaotozwa na halmashauri za wilaya kutoka kiwango cha sasa cha 5% ya thamani ya mauzo, yani gross value, hadi 3% kwa mazao ya biashara na 2% kwa mazao ya chakula. Aidha, mtu anayesafirisha mazao yake kutoka halmashauri moja kwenda nyingine yasiyozidi tani 1 asitozwe ushuru.
Moja ya sera kuu ya serikali ya awamu ya tano ni kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati na nchi ya viwanda. Uwasilishaji wa bajeti hii unatoa taswira ya utekelezaji wa lengo hilo na malengo mengine ya taifa, lakini kwa sasa ni kwa kutumia mapato ya kodi za ndani. Nikiripoti.
Kutoka viunga vya Bunge la Tanzania mjini Dodoma, Khalid Gangana, TBC.